E bwana, mambo vipi? Hapa ni Swahili Media. Kumbuka tu unaweza ukawa karibu na Swahili Media kwa kusubscribe na kubofya maneno yenye rangi nyekundu chini ya video hii na ukabofya alama ya kengele itakayotokea ili kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu na kuzipata video zetu. Yes, leo nikuletee zile tetesi ambazo zimevuma kwenye uko barani Ulaya, tetesi za usajili, na tunajua sasa hivi kila klabu iko kwenye dirisha la usajili kuweza kuipata saini ya mchezaji ambaye anayemtaka kuweza kufiti kwenye timu yake na kuweza kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Naam, nikutopishie tu habari ya kwanza inatokea kule nchini Italia kwenye klabu ya Napoli, ambapo beki wa klabu ya Napoli Kalidou Koulibaly huenda akajiunga na klabu ya Real Madrid. Hii ni baada ya klabu hiyo ya Real Madrid ya huko nchini Uhispania kutenga kiasi cha paundi milioni 79 kwa klabu hiyo ya Napoli. Yes, nikutopishie pia habari nyingine inahusu klabu ya Olympique Lyon, ambapo rais wa klabu hiyo Olympique Lyon Jean-Michel Aulas amekubali kumwachia kiungo wa klabu hiyo raia wa Ufaransa Nabil Fekir kujiunga na klabu nyingine yoyote hapo barani Ulaya. Hii ni baada ya mchezaji huyo Nabil Fekir kuomba kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo ya Olympique Lyon. Naam, kunako kwenye klabu ya Juventus ipo tayari kuwatoa wachezaji wake wawili ambao ni Paul Dybala na beki wake wa kushoto Alex Sandro kwa ajili ya dili la kumnyaka mchezaji wa klabu ya Manchester United Paul Pogba, ambapo pia aliwahi kuichezea klabu hiyo ya Juventus. Naam, kunako huko nchini Uingereza, mmiliki wa klabu ya Newcastle Mike Ashley amekubali kuiuza klabu hiyo kwa dau la paundi milioni 350 kwa binamu wa mmiliki wa klabu ya Manchester City Sheikh Mansour, ambapo binamu wa Sheikh Mansour anaitwa Sheikh Khalid. Naam, habari nyingine pia ni kunako huko klabu ya AC Milan nchini Italia, baada ya klabu hiyo ya AC Milan ya kufeli kujiunga na michuano ya klabu bingwa Ulaya kwa msimu ujao, klabu ya Juventus na imetuma maombi ya kumsajili mchezaji wa klabu hiyo ya AC Milan Alessio Romagnoli, ambapo mchezaji huyo inasemekana kwamba ana thamani ya paundi milioni 50. Naam, mimi Sam Dilio, hapa ni Swahili Media tu. Kumbuka tu kuzipata tetesi hizi, usikae mbali na Swahili Media. Kumbuka unaweza ka subscribe kwa kubonyeza maneno ya rangi nyekundu chini ya video hii. Mimi naitwa Sam Dilio, tukutane tena time nyingine kama hapa. Asante sana.